Na imekuwa katika historia ya Kenya tangu independent, haijawahi kuwa imported mahindi wakati wa mavuno. Katika Rift Valley hapa wakulima, hata mkitembea katika Rift Valley hasa Uasin Gishu, saa hii ni wakati wa mavuno na mavuno iko sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali Linturi na wale ambao wanahusika kuje tushike mkutano kama wakulima wa North Rift, kisha tujue ni kiasi gani Linturi mahindi kiasi gani imevunwa katika Rift Valley, ndio unapeana ruhusa kwa Moses Kuria ambaye ni wa trade a import.
Ile pesa itatumika kununua mahindi nje ni nani? Ni wajibu wa nani kulipa? Na ni kwa sababu gani atalipa? Sisi tukiwa wakulima tuko na mahindi sahi Uasin Gishu. Na tukiwa wa Kenya kuna sababu ama vijisababu ambazo zimechangia sana Kenya kuwa maskini. Moja ni kwa sababu ya importation.
Tunashangaa kama wanashughulika sana kuleta ya nje na hii ya nyumbani haijakamilika, hata haijavunwa yote kwa shamba. So hiyo haiwezi kuwa jukumu la serikali kushughulikia kuleta ya nje na ile ya nyumbani haijakamilika, haijavunwa zote. Na tunashangaa tena hii haraka ya nini kuleta mahindi kutoka nje? Tunaweza tumia pesa za kigeni ambayo mliomba juzi ya IMF. Unakuja pitisha tena kuleta mahindi ingine kutoka nje, unatumia hizo pesa za kigeni ambayo ungetumia kulipa deni. Si ushughulike na hiyo pesa zetu ya nyumbani, uchukue mahindi pale ziko, iende sehemu ambaye hatuna. Kwa nini Kuria ambaye kazi yake ni biashara anashughulika sana na mambo ya mahindi? Na hiyo si laini yake. Yake ni kushughulika na biashara pahali faida iko. Kama ameona iko faida kwa hiyo maneno, lakini awachie minister kwanza akakue ni kiasi gani ya mahindi tuko naye na shortfall ni kiasi gani. Na unajua tena tuko na cross border trade, iko mahindi inatoka Uganda, tuko na ingine inatoka Tanzania. Ni hizi zote huwa inachangia. Na hiyo miaka 2 ambayo iliyopita hatujakuwa tukitoa mahindi kutoka nje kwa sababu hiyo ya cross border trade huwa inajaza hiyo gap.